Leo ni siku muhimu sana katika career ya Ray Vanny kwa sababu anatumbuiza show kubwa kabisa huko kwao Mbeya ambayo ameipa jina la Homecoming. Amekwenda na wasanii mbalimbali ambao wamemsindikiza wakiwemo wasanii wenye asili ya Mbeya pia kina Izo Business na wengine. Ni show ambayo pia Diamond Platnumz aliahidi kwamba atamuunga mkono na yupo Mbeya pia kwa ajili ya kumpa kampani hiyo. Lakini pamoja na hivyo, mwanzoni hii show ilikuwa ni ya kiingilio, lakini baadaye Diamond bila shaka alinunua ile show akasema, ama akakadiria kwamba ungeingiza kiasi fulani, akasema mimi I will cover that, nitailipa hiyo ili mashabiki wa Mbeya waweze kuangalia show hiyo bure kabisa. Kwa hiyo show ya Mbeya itakuwa ni bure. Kwa umuhimu wa show kama hii kwa Ray Vanny, ilitakiwa awe na watu wengine pia umuhimu, kwa mfano kama mwanaye pamoja na mpenzi wake Fahyma ambaye kwa sasa hivi tunafahamu kwamba wameachana, hawako pamoja. Hatujaona dalili yote kama wamesharudiana. Pengine kuonesha kwamba bado hali sio nzuri ya uhusiano kati yao ni kutokana na uamuzi wa Fahyma yeye kwenda kwingine. Amechukua familia yake akiwemo wadogo zake, mwanaye Jaden pamoja na mama yake, wamekwenda zao Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Christmas ama vacation fulani hivi fupi, kutoka kidogo katika kelele za jiji la Dar es Salaam kwenda kupata upepo baridi, upepo mzuri wa huko Zanzibar. Kwa hiyo amekwenda Zanzibar pamoja na familia yake. Ameshare video pamoja na picha zikionyesha akiwa na mama yake pamoja na familia yake na wadogo zake hawa ambao wameongozana katika vacation hiyo. Ingependeza kweli kama angekuwa pamoja, naamini kabisa ilikuwa ni siku muhimu sana pia kwa Fahyma kuweza kuwepo Mbeya kumuunga mkono mpenzi wake na vile vile kumpeleka mwanaye kuona babake akiweka historia kwao jijini Mbeya. Lakini kutokana na hali iliyopo basi ndio hivyo, hajaweza kwenda kuhudhuria katika show ya Homecoming ya Ray Vanny huko Mbeya. Na mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.